Tuangazie taarifa yetu kuwa ambapo Rais William Ruto hii leo ameongoza taifa katika kumpumzisha mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Kelvin Kiptum nyumbani kwake kijiji cha Naiberi, kaunti ya Uasin Gishu. Safari ya kumpumzisha Kiptum ilianza katika uwanja wa Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, misa ya wafu ikiendelezwa na kanisa huku risala za rambirambi zikiendelea kutolewa. Mwanahabari wetu Vivian Opio anasimulia zaidi.
Biwi la simanzi liligubika Elgeyo Marakwet na taifa kwa jumla, mazishi ya bingwa wa mbio za masafa marefu Kelvin Kiptum yakifanyika leo hii nyumbani kwake kule Naiberi, kaunti ya Uasin Gishu. Hii ikiwa ni siku yake ya mwisho kwa ndugu, jamaa, marafiki na Wakenya, kauli yao kwa pamoja ikiwa ni kwa heri ya kuonana.
Can't learn how to say goodbye to you.
Rais William Ruto aliandamana na viongozi wakuu serikalini katika hafla hiyo iliyowaleta pamoja wanariadha, mamia ya wakazi waliokongamana nyumbani kwa Kiptum wakiwa na lengo moja la kumwomboleza na kumpa buriani ya mwisho. Ruto akitoa rambirambi zake alimpongeza Kiptum kwa kupaa licha ya changamoto za nyumbani.
Don't have even running shoes. You heard him that he ran barefoot in his earlier days. But he didn't see those as impediments to his ambition and to his success.
Aidha, Rais Ruto aliwaomba wanariadha kuleta ushindi nyumbani kutoka kwa mashindano yatakayofanyika nchini Paris Aprili mwaka huu kama heshima kwa marehemu Kiptum.
Paris is going to be the Olympics that is going to define this man, Kevin. We want you to make Paris an Olympics of Kelvin Kiptum.
Viongozi waliozungumza jukwaani vilevile waliapa kuungana kwa pamoja kuhakikisha wasimamizi wa marehemu Kiptum wamewasilisha fedha zote kwa familia ili kusaidia wazazi pamoja na familia changa aliyowacha nyuma.
We shall pursue every single coin and make sure it is put together to the benefit of this family. Your Excellency, I give that assurance.
And so that we also protect the rights of this family and the rights of these people. I want to request the managers who are managing Kevin that please do justice to Kelvin by making sure that no single cent of Kelvin disappears along the way.
Wanariadha waliojawa na majonzi waliililia serikali kushughulikia maslahi ya wanariadha ili wasihangaike nyota zao zinapoanza kung'aa.
For these world record holders, please, we request to be given even security. The loss we have encountered in Kiptum is huge. It's so huge to the country and the world. But if he had security at that time or a driver, we don't know the life of someone, but maybe we could have saved him.
Kiptum aliye na umri wa miaka 24 alifariki Februari tarehe 11 katika ajali ya barabarani pamoja na mkufunzi wake Gervas Hakizimana aliyezikwa juzi. Mwanariadha huyo ambaye alikuwa amejumuishwa katika kikosi cha Kenya cha Olimpiki mwaka huu alitwaa ubingwa wa London Marathon mwaka jana kabla ya kushinda mbio za Chicago Marathon huku akiandikisha rekodi mpya ya dunia ya saa 2 na sekunde 35. Vivian Opio, Runinga ya KU.